Nilikuwa mwema mwenye nuru na utukufu wa Mungu, sikuwaza kama talipa kisasi. Nilikuwa nikimwabudu Mungu na kumwamini, matendo yao mabaya yakanitoa kwenye imani. Binadamu wabaya wenye roho mbaya wakanitenda vibaya. Nimekuwa snake girl, mwenye huzuni snake girl, muuaji snake girl, na naumia snake girl.
Watch music. Sosomani njoka ya.
Okay.
Alo Julitas.
Nani mwenzangu?
Wa Mkongo.
Hey, nani mwenzangu?
Ah, ni Clever Sambazo kuna sumura naye wa Mkongo. Ulinipachaka nimero yako pale ulikuyaka Lubumbashi kufanya fanya na muziki yako ile.
Clever?
Shiwe pale kona nikumbuka mzuri Clever Sambazi.
Clever Sambazi?
Ah, pale unanikumbuka.
Clever Sambazi mtu ya Kongo. Siwezi kukusahau ndugu yangu, nakumbuka vizuri sana. Alafu isitoshe nakumbuka ule ugali wenu wa Kongo ule unaitwa nini ugali ule wa ndizi chu nini kwanga si meta si kwanga.
Oh, pale unanikumbuka mzuri sana, kwanga na samaki ya Lualaba. Ah, biko wako tena. Ba fanatiki yako bena kutafuta ukwe upike tena bintu yako bile unachezaka bile bya hivi. Okay. Kukuita kwangu ni mimi napata mpe problem kidogo, mimi napenda unisaidia paske huko kote ya Tanzania.
Nitakusaidia, siwezi kuacha kukusaidia ndugu yangu bwana Clever Sambazi.
Niko na ndugu yangu jina yake ni Kibamba. Ego pale Dar es Salaam. Sasa arifikaka kule juu ya kuoana na jeune fille moya jina yake Aisha. Alitoka Mkongo anenda kule, malheureusement kufika kwake ule mwanamke alimkatala.
Alimkataa ndugu yako Kibamba. Sasa nisikize vizuri kwanza Clever. Aisha ni mtoto wa ndugu yangu, yani mtoto wa kaka yangu. Kama ni Aisha huyo ambaye umenitamkia sasa hivi, nimeshaelewa habari hizo, nishazisikia sana tu. Nishazisikia.
Na ndugu wetu mwenye ashi atumone, alors tukunese kumuita ndugu wetu, telefone haipite. Kama unaweza tu kutusaidia yako kumupata ndugu wetu Kibamba na kusumbulia yako na Aisha kama c'est possible.
Ndugu yangu, mimi nitakusaidia. Siwe na hofu Clever.
Oui, utusaidie ko tupate ko ndugu yetu Kibamba, kama unatufanyisha vile tutakuwa vraiment reconnaissant kwako.
Haya yamekwisha.
Merci beaucoup.
Okay.
Merci.
Mombele ngoma ya mukishiki.
Yuli!
Yes.
Yuli!
Hey.
Yuli baby, usiondoke bila kuniaga.
Ah, baby, siwezi kuondoka bila kukuaga baby.
Sasa mbona kama ulikuwa unaondoka ondoka unaniambia baby baby sijui nini?
No. Siwezi kuondoka bila kuaga.
Nilikuwa mwema mwenye nuru na utukufu wa Mungu.
Sasa nimekuita hapa mara moja, kuna kitu nataka nikwambie, naomba unisikilize kwa makini. Kuanzia sasa hivi mimi sio mwanamke wako.
Mungu na kumwamini, matendo yao
Lakini Sophie, mbona ghafla? Na kwa unajua
Ah, wewe usiniguse wala usinishike. Hizi siku mbili tatu nimekaa hapa kwako, nimekugundua kwamba wewe sio mwanaume wangu wala sio type yangu.
Mai, usifanye hivyo. Si unajua yule nimeshamfukuza, umebaki wewe. Tuishi wawili.
Mrudie mwanamke wako, ndio yule mlikuwa mnaendana wa kijijini na wewe wa kijijini. Mimi wapi na wapi? Mjiangalie kwanza afu niangalie na mimi. Tunaendana. Tangu nimekuja nguo hujabadilisha. Leo siku sijui ni ya tano ya sita hizo hizo. Huu muda huu natoka naenda kwenye hoteli kuonana na mpenzi wangu, amerudi. Alikuwa nje, ameenda kutafuta pesa, amerudi nazo pesa nyingi. Nikae hapa kwenye nyumba yako hii nafanya nini? Kwa hiyo
Tumombele ngoma ya mukishiki.
Sophie!
Nimekwambia sikutaki, baki na maisha yako. Wa nini mimi wewe?
Mwana tomfwa, imwana tomfwa, tumombele ngoma ya mukishiki.
Kikuna, mume wangu. Huyu ni nani?
Huyu ndo chaguo langu kwa sasa.
Alafu na mimi dada, ukiachwa achika, mwanaume ang'ang'aniwi. Umeshaambiwa nenda nenda, tuache na maisha yetu. Kama akupendi akupendi.
Tumombele ngoma ya mukishiki. Alolo, tumombele ngoma ya mukishiki mwana tomfwa.
Kikuna mume wangu, utanikumbuka. Kikuna!
Tumombele ngoma ya mukishiki. Alolo, tumombele ngoma ya mukishiki mwana tomfwa. Imwana tomfwa, tumombele ngoma ya mukishiki.
Chazi. Mimi nimechoka kukaa humu ndani kabisa. Kwa hiyo mambo yanayoendelea humu ndani nimechoka. Kwa sababu humu ndani sasa hivi mnanifanya mimi ndo nimekuwa mpishi wenu. Kila kitu nipike mimi. Kocha akija na mwanamke wake anataka mimi nipike ugali. Bora niondoke niende nikawe mganga huko. Nimechoka. Nimeshakwambia.
Mganga?
Bora mjomba umekuja.
Dadi, msikilize mtoto wa dada yako. Unajua hapa baba wote hapa sisi ni wanaume. Hamna shamba boy, hamna house girl. Kupika tu, kusaidiana kupika tu anasema sisi tunamnyanyasa. Ha?
Mjomba, kupika kwa vulana ni jambo la kawaida kabisa. Hakuna tatizo.
Mjomba, mimi nimechoka humu ndani. Washanifanya kama mimi mfanyakazi humu ndani. Koja akija na mke wake hapa, wananifanya mimi kila siku napika tu. Mpaka nimechoka, bora niondoke zangu. Niende nikawe mganga tu huko.
Eh? Ukawe nani?
Niende nikawe mganga nikaendeleze asili yangu ya Kisukuma.
Hapana mjomba.
Nimechoka.
Mjomba, usiwe mganga. Usiwe mganga mjomba.
Hapo sasa penye uganga, dadi bora umwambie.
Usiwe mganga. Afadhali kuwa mpishi mara 10 kwenye mahoteli makubwa na nini, lakini sio kuwa mganga. Msikia mtoto wa dadangu, eh?
Takana jetona kaize mfumo kono kone. Nanoka kuikhala kaya na.
Subiri, subiri, subiri. Mimi sikuelewi. Sema Kiswahili.
Na kwelaga geke.
Mjomba.
Na bora nakabize mfumo tona no konoko. Nakabize na manumpa madiko teka naya.
Mjomba, sikuelewi, sikuelewi.
Nale bisanzu kito mnumu mkaye mnumu.
Oh my God. Sasa ndio mganga.
Nale makana kwelaga tikala ka ngwako. Na acha na kuchune ni haha. Ikalaga no mwana wako ngono.
Masalu, kwani ungeongea Kiswahili tukasikilizana mzee akakuelewa?
Mjomba.
Na wawela kana acha na kuja na wale kanile numpa lingwe. Kocha kina kaize mfumo na noko noko.
Dadangu kwenda kuelewa na makabila mengine. Anazungumza lugha ambayo hata sielewi anasema nini. Haya bwana, wacha aende.
Atarudi tu dadi.
Atarudi tu.
Oh, oh, naumia Snake Girl.
Unapokea simu? Karibu. Wewe ndo mhusika? Karibu. Namuulizia Juli. Unaweza ukaniambia hata mimi ni shida yako.
Tumombele ngoma ya mukishiki. Alolo.
Karibu.
Asante.
Sophie?
Yes.
Janet. Mimi ni mwapproach Sophie, ni mwapproach Sophie.
Sophie.
Lakini ni mwapproach Sophie kipindi gani? Ni kipindi ambacho sijawa na wewe. Lakini sijawahi kushiriki naye tendo la ndoa. Tulikuwa tunaongea tu kwenye simu. Wakati mimi nimefiwa na mpenzi wangu, nadhani unajua story yangu. Sasa nikaanza kutangatanga. Nikamwona dada mzuri kwenye mtandao, ndio nikaanza kuwa naongea naye. Akanambia kwamba kuna sehemu anakwenda. Alafu akirudi tutawasiliana. Nikamwambia okay. Kumbe wakati anaondoka akatokea mtoto ambaye nampenda, Janet. Janet, nadhani umenielewa. Una kitu gani cha kumwambia Sophie?
Mimi sina kitu cha kumwambia zaidi zaidi aondoke. Hivi unajua huyu ndo walinifukuza kule kijijini.
Unasema?
Yaani huyu alinitimua kama mbwa, tena akasema dada, ukikataliwa achika, yaani ukikataliwa jikatae. Kwa dada, ondoka.
Okay, stop. Ina maana huyu ndo alikuwa mpenzi wa mume wako?
Huyu ni mpenzi wa Kikuna. Yaani Kikuna kanitimua, kanifukuza nyumbani, kamchukua huyu.
Kumbe huyu ndo alikuondoa katika mji.
Yaani mtimue, yaani sio ya kuongea. Timua huyu dada nini? Kwanza nisikae naye jirani, yaani atajisikia vibaya kabisa.
Sophie.
Wewe dada ondoka.
Ngoja kwanza Sophie. Hivi ni kweli? Sasa umekuja kwangu kufanya nini?
Ni story ndefu.
Okay. Basi mimi sitaki kusikiza hizo story ndefu. Nampenda sana Janet. Naomba uondoke.
Unamuita muita nini? Dada ondoka. Sophie, Sophie.
Hujanielewa nachotaka kusema. Nakupenda baby, sogea.
Dada.
Sikia nikwambie. Nachotaka kusema kwamba ni hivi, msalimie Kikuna. Kikuna kama vile mimi namjua jua kidogo hivi. Kama atakuwa ni yeye.
Nakula starehe za dunia ya mawe. Nahisi kupaa. Nahisi kupaa mbinguni. Jamani, hiyo furaha nishikeni taratibu.
Mimi sogea.
Mpenzi wangu, vipi?
Angalia mtoto sasa hivi mimi nakula raha. Wewe si ulijifanya unanichiti na wewe mmoja wewe mama. Mimi nakuchiti na wawili kubaleki. Nikigeuka huku penzi, nikigeuka huku penzi.
Mpenzi wako vipi? Mimi si niko hapa, shida nini? Shida nini mpenzi wangu?
Shida ni nini sasa unajifanya unajitoa out of control?
Au nimekosea nini mimi?
Sasa wewe kumbuka ulichonifanyia. Na mimi leo nimeamua niopoe vijana. Sasa wewe ulinisaliti. Nikaumia moyo. Na mimi leo nimelipiza mkuki kwa nguruwe kwa binadamu mchungu. Nimekusafisha mimi Samueli. Nimekukuta huko unabeba tofali. Nikakununulia nguo zangu mpya, shati nyeusi na viatu vyeupe.
Sawa, sio sababu ya wewe kunichiti hivi. Mimi nakupenda wewe, nakuhitaji wewe mke wangu. Sasa wewe unawapeleka wapi sasa? Alafu wote wawili. Una matatizo gani? Mimi nakupenda.
Wewe ni nalindwa, yani hapa tayari na ulinzi.
Jamani, acha oye, mwachie mwanangu. Oye, mimi mwanangu nitachafuka ujue. Oye, mwachie mimi. Oye, sikilizeni. Acheni huyu mke wangu, mwacheni kama alivyo.
Hem, tuacha tupotezea muda.
Hebu acheni masiara, tutagombana ujue. Mke wangu huyu. Mke wangu huyu, niachie masiara.
Yo mawe Samu.
Mke wangu acha haya mambo. Mimi nakupenda, eh?
Yo ni marafiki zangu baby. Eh? Kumbe naona unaumiaga. Mimi nikajua tu wewe unapenda kufanya kwa wenzio, wewe upendi kufanyiwa.
Kwani mimi nachoma? Sina moyo rafiki.
Mimi nilikuwa naamua tu nikuchezeshe kidogo. Nione una vibrate wapi? Kumbe bado una vibrate kwangu.
Choo basi.
Kumbe na wewe unasikia maumivu ya mapenzi.
Jamani. Hebu bwana wewe tani wangu sio mzuri, mwache. Kwa sababu mnaweza mkaua mtu mjiwe.
Mke umempata. Unayumba.
Mimi si naomba nini bwana, naacha kunichanganya akili Nyumba nini?
yako. Unayumba. Unajua mpaka katulipa sisi ili kukuonyesha ni kwa nini.
Hebu achana.
Hebu tulia bwana, achana wanawake, mke umempata.
Mwanamke katulia nyumbani, wewe ndio mwenye changamoto.
Ah, basi fresh wanangu, haina noma. Wala ameniambia ukweli. Sasa niliumia vibaya mno.
Tumombele ngoma ya mukishiki. Alolo. Tumombele ngoma ya mukishiki mwana tomfwa. Mwana tomfwa tumombele ngoma ya mukishiki.
Oh.
Tumombele ngoma ya mukishiki.
Karibu.
Tumombele ngoma ya mukishiki mwana tomfwa.
Kwa majina naitwa Kapecha Mtembea Peko, ni mfanyakazi wa benki.
Na mimi naitwa Ankolia, ni mfanyakazi wa benki.
Unaoniona hapa naitwa Tanda. Mume wako tumemkuta?
Hapana, katoka.
Kwa nini mpaka sasa hivi bado mpo kwenye hii nyumba? Leo tarehe 2 itakiwa umetoa kila kitu. Nashangaa bado kuna vitu kwenye hii nyumba, mnatutafuta nini?
Kivipi tutoeje ikiwa tunaishi hapa?
Oh.
Inaonekana huna taarifa zozote kuhusiana na hii nyumba. Sasa iko hivi, Mzee Abduni alikopa pesa kwenye kampuni yetu, pesa nyingi sana, lakini alishindwa kulipa. Sasa kampuni tulimpa muda wa kutosha ili aweze kujiandaa na kukabidhi hii nyumba mikononi mwetu. Nachosikitika ni kwamba mpaka sasa hivi bado mpo, mmelizika, hamtaki kutoka. Mnataka nini? Kwa nini mnashindwa kukaa na huyo mzee mkaongea mkamaliza hili zoezi? Mnataka tuje na polisi hapa?
Lakini mimi siishi na huyo mzee, sio Abduni, sio Juni, sio. Mimi naishi na JULLY TAXI. Huyo mzee mimi simfahamu kwa kweli.
Nisikilize vizuri dada kwa makini, mimi simjui JULLY TAXI kwenye hii nyumba. Kama unaishi na JULLY TAXI ni wewe. Mmiliki wa hii nyumba ni Mr. Amduni ambao maarufu wanamuita Novatus. Sasa huyo JULLY TAXI mimi simjui. Na naomba ukumbuke kwamba wakati unaongea naye mueleze kwamba asijisaulishe kwamba sisi ndo tuna hati yake ya hii nyumba. Alo, mpe taarifa tukirudi hapa. Tukirudi hapa tusikute hata kitu chochote humu ndani. Tofauti na hapo, sheria itachukua mkondo wake.
Bayakalunga benda bajila benda bemba. Benda bemba bayakalunga benda bajila benda bemba bano bayakalunga benda bajila.
Zuena, usitetemeke, endelea kutokuniogopa vile vile. Ujio wangu hapa, unajua sio muda hapa. Kuna watu wamekuja hapa kwa vitisho vikali, wamewatishia kwamba muondoke. Kwa hiyo nilikuahidi toka mwanzo mimi nitakusaidia wewe na JULLY TAXI. Kwa hiyo msihame, msiende popote. Pia kule kwa shemeji yake na JULLY TAXI, kwa mama Aisha, JULLY TAXI hataki kwenda, hataki kukanyaga, hataki kupasogelea pale, apaone kama kituo cha polisi. Naomba umfikishie hizi taarifa JULLY TAXI kwa namna unayojua wewe. Usinitaje kama tulionana. Mwambie kwamba pale hataki kufanyaje?
Kufika.
Hataki kufika, hataki kukanyaga. Akifika tu, hata kwa bahati mbaya, habari yake itakuwa imeisha pale pale. Itakuwa sina msaada naye. Kwa hiyo mwambie asikanyage. Na pia hizi taarifa zangu za ujio wangu usimwambie hata JULLY TAXI, usimwambie mtu yoyote. Kaa na hii siri moyoni, sawa? Naondoka.
Mwenye huzuni Snake Girl, muuaji Snake Girl, naumia Snake Girl.
Sofi, slow, taratibu, twende. Mtoto unatembea kwa madoido wewe, utanitoa roho. I'm just gonna count 1, 2, 3 and you will open that. Utatoa hicho kitambaa and the gift you will see itakuwa ya kwako. Sasa nahesabu. Are you ready to go?
Yes, baby.
Are you ready to go?
I'm ready.
Anza kuhesabu. 1, 2, 3. Open and I see it.
Wow, baby, thank you.
Oh. Nachoka mwenzenu. Sasa sikiliza. Hii nyumba ni ya kwako.
Kweli baby? Gorofa hili baby.
Hichi ni kidogo, unatengeneza vingi sana. Nimewekeza? Nimewekeza sana. Sasa unaona pale juu pale, kwa wewe utakuwa unaangalia watu utosi vingi sana kwa chini. Keza?
Baby.
Kabisa. Kabisa. Yule nani mpenzi wako ulisema anaitwa nani?
Kikuna.
Kikuna.
Bwana baby, hizo story achana nazo.
Okay. Ngoja tuache Kikuna huyu. Enjoy. Pale kule nilikwambia patakuwa bedroom. Na hii ni dining, sitting room pale mbele, na kule ni master bedroom. And this, what the why?
Mr. Tanda. Naona unaendelea kumuongopea dada wa watu.
I'm just a rich people.
Sophie.
Sophie ndiyo ni mpenzi wangu.
Anakudanganya. Huyu anaitwa Tanda.
Ndiyo, kwani mimi naitwa nani nimekwambia?
Tanda.
Yeah.
Sophie, sikiliza nikwambie. Hii nyumba inajengwa toka msingi. Tumeanza kujenga sisi. Tunasomba matofali masaidia fundi hapa. Niko mimi hapa, yuko na Sam, yuko na wa kunyumba.
Bosi wao nilikuwa mimi sasa.
Huyo Sam ninaokuambia huyo mpaka amepata demu hapa hapa Bitoke, akachukuliwa na Bitoke, kaolewa na Bitoke, analelewa.
Bosi wao sasa nilikuwa mimi. Mimi ndo nilikuwa nalipia kila kitu. Huyu nimempa hela, amechukua hela zangu huyu.
Mr. Tanda. Kazi yake huyu ni mzibu wa vyoo.
Tumombele ngoma ya mukishiki.
Anakuongopea tu.
Alolo, tumombele ngoma.
Nimuelewe nani kati yenu?
And look at me.
I see baby, but nashindwa kuelewa.
Okay, ngoja nimalizie. Unaona hii Isa mara mwisho alivaa Diamond Platinum. A platinum. Unaona hii chain?
Haki ya Mungu.
Hii chain. It's just pure, a pure gold.
Tanda, mimi tapeli ila umezidi.
Listen, listen, listen. You lick this link. Ukini look juu mpaka chini, dola 2500 hapa imetumika.
I know baby.
Nazungumza milioni 15 hapo.
Sophie anafukua vyoo. Ndio kazi yake.
Allah.
Uhalisia wake siku moja utakuja kugundua. Uhalisia wa huyu jamaa siku moja utakuja kujua, alafu ndio utanambia kwamba ana uwezo wa kukujengea hata chumba kimoja. Sio kukujengea tu, hata kukupangia chumba kimoja huyu hawezi. Sasa mimi naondoka.
Kwa hiyo kazi ukifukua vyoo unapata simu hizi, si ndio?
Tanda, hizi za kwako.
Za kwako wewe.
Sophie, mimi naondoka. Acha utapeli wewe.
Tanda, you know what baby?
Listen.
Naomba niende.
Listen babe, this is your house, is real.
Okay, I know that's my house. I want to go.
Why?
Please baby.
Tumombele ngoma ya mukishiki. Tumombele ngoma ya mukishiki mwana tomfwa. Mwana tomfwa. Tumombele ngoma ya mukishiki.
Maji.
Bayakalunga benda bajila. Bayakalunga benda bajila benda bemba.
Ugali.
Benda bemba bayakalunga benda bajila.
Ugali. Ugali.
Bayakalunga benda bajila.
Maliza, maliza, maliza. Kisha nani atakula?
Bayakalunga benda bajila benda bemba.
Ugali.
Mama, kwani baba anarudi lini?
Mwanangu Aisha, kuhusu babako, mamako ndo anajua kila kitu kumuhusu babako. Mimi hapa sina anachokijua. Sina anachokijua mwanangu.
Maana chuo tumerudishwa, ada imeisha na sielewi hata nafanyeje. Maana mimi siongei na baba, tena muda mrefu sijaongea naye. Mimi nikajua wewe unazungumza naye mama.
Aise mwanangu, pole sana, pole pole mno. Mimi hapa mwanangu, kama nilivyokueleza awali, mama yako Aisha ndio anajua kila kitu. Mimi hapa hata simu yangu imeblokiwa, siwezi kumpata babako kwa simu wala kwa message mwanangu. Kwa nini nikufiche?
Haya mama, yaani hata sielewi.
Nini tena? Kwema utokako?
Hakuwezi kuwa kwema na wala sio kwema.
Ni nini tena?
Mama,
Bema.
mimi si mwanao.
Ndio.
Wewe si ndio umenizaa mimi?
Haswa?
Ama nilisingiziwa?
Hapana mwanangu. Kwani kuna tatizo gani?
Utanielewa. Mama wao kutembea na mwanamume wangu mimi.
Nini?
Mama?
Mwanangu, maneno yanatoka mdomoni mwako hayo?
Aisha,
Mbona sikuelewi mwanangu, nini?
Utanielewa tu. Huyu ni nani? Huyu ni nani mama? Huyu ni nani? Aisha, huyu ni nani? Si mamangu mimi huyu? Hiki nini?
Mama.
Hiki nini mama? Hiki nini? Mama, si ni wewe huyu? Unataka yaani mpaka nionekane mimi nakufuru. Unataka niongee maneno mpaka ambayo yatakuumiza.
Masa ndo nini sasa hivi?
Yaani mama, kweli wewe unifanyia hivi?
Kuna nini tena? Eh? Kuna nini tena?
Mamdogo.
Hey.
Mama ukutembea na mwanamume wangu mimi Desmond.
Unasema?
Unajua vitu vingine ni mama.
Hey. Hivi unasema kweli au unatania?
Hebu muulize mama, nimemkosea nini mimi? Hapana.
Haya, mdogo wangu wewe. Kulikoni?
Dadangu, nisikilize kwanza, nijielezee dadangu. Nisikilize na kuomba.
Hakuna cha kukusikiliza. Huyu wewe ni sikiliza kwanza. Huyu wewe ni mwanao. Iweje mwende mchangie mwanaume?
Huyu ni nani? Huyu ni nani?
Hebu angalia. Ina maana huyu ni muongo?
Jamani, naombeni mnipe muda dada, mnipeni muda nijielezee.
Hakuna cha kukupa muda wala nini. Sikiliza mama Faizat. Huyu sio mwenda wazimu hata kidogo. Na ile picha inaonyesha ni wewe. Yaani anakubusu kabisa yule mtoto. Eh? Kweli? Umekosa nini wewe? Mwanaume ni muda mchache tu ameondoka. Alafu unaenda kufanya masuala yasiyoeleweka. Eh? Kwa nini mdogo wangu wewe? Ina maana yule mwanaume hakutoshi eti?
Mwanangu Faizat, mwanangu unanijua mama yako jinsi nilivyo. Siwezi nikafanya kitu cha aina hiyo mwanangu.
Umeyafanya bwana. Una adabu hata kidogo. Mwanao unachangia mume? Mungu wangu. Ina maana mwanaume unalia nini sasa? Kinachokuuliza ni nini? Eh? Yaani wewe ulikuwa unajifanya wewe ndo zaidi kuliko mimi. Wewe ndo unampenda yule mwanaume.
Sijafanya hivyo.
Mungu wangu. Mungu nisaidie. Yaani wewe mwanamke wewe. Hey.
Hodi hodi nyumbani. Hodi.
Muda mchache tu ameondoka, umekuja kuyatinyanga vyote hivyo. Ina maana hakutoshi yule.
Dada, bado kusuluhisha na unachochea moto dadangu. Ndio nakutegemea ndugu yangu nisaidie.
Hakutoshi.
Wenyewe.
Usikilizwe nini mama mdogo?
Hodi hodi.
Jamani, jamani.
Wenyewe hodi hodi.
Karibu.
Okay. Asante. Kuna nini? Mbona siwaelewi?
Unajiuliza nini mwana? Mume wetu amesafiri. Unayafanya hayo. Kweli jamani? Eh? Hey.
Sasa kuna habari ya msiba.
Msiba
Tena.
Napenda kueleza kwamba Baba Faisal alikuwa anajitayarisha kutoka Mombasa kurudi huku akapata ajali.
Nini?
Amefariki.
Baba.
Amepata ajali ya gari.
Babangu mimi?
Nini shemeji?
Baba,
Amepata ajali ya gari.
Shemeji unasema?
Ilikuwaje?
Ilikuwaje?
Ni habari mbaya sana. Tena inasikitisha kabisa. Kupata mwili wake umeharibika sana.
Mungu wangu. Nimekosea nini mimi Mungu? Nimekosea nini?
Baba, nani atakayenisikiliza mimi katika hii nyumba tena? Baba, mwanangu. Shemeji sikusikii. Shemeji sikuelewi. Hebu rudia maneno yako. Rudia maneno yako tafadhali.
Baba Faisal amepata ajali, amefariki.
Rudia maneno yako. Rudia maneno yako unayosema.
Chanzo cha ajali inasemekana kwamba Huyo bwana alikuwa na mawazo sana kuhusu mke wake Mama Faiza.
Nilikuwa mwema mwenye nuru na utukufu wa Mungu, sikuwaza kama talipa kisasi. Nilikuwa nikimwabudu Mungu na kumwamini, matendo yao mabaya yakanitoa kwenye imani. Binadamu wabaya wenye roho mbaya wakanitenda vibaya. Nimekuwa snake girl, mwenye huzuni snake girl, muuaji snake girl, naumia snake girl. Oh.
Nipuse tu vitu ya mingi njoo hii telefoni.
Kwa sababu wewe ulinitongoza na mimi nikaa nimekaa na kufikiria.
Pita. Kaa chini.
Umefikaje hapa?
Mama amekufa mganga. Mungu. Sio kweli, sio kweli mganga.